Useme amen.
Amen.
Useme Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Naomba neema mpya.
Naomba neema mpya.
Naomba kibali kipya.
Naomba kibali kuanzia sasa Na hata kuendelea.
na hata kuendelea. Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Unaweza keti chini kwa kiketi chako na Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni anakutendea mema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Yeye ndiye Mungu mwenye weza, mwenye mamlaka. Yeye ndiye Mungu mwenye anayetenda matendo makubwa kwa wale wanaomwamini kwa haki na kweli. Haleluya.
Amen.
Vile siku ya leo umemwamini katika nyumba lake, kuna matendo makubwa Mungu anaachilia katika maisha yako. Gusa mwenzako mwambie kuna matendo makubwa Jehova anaachilia katika maisha yako.
Kuna matendo makubwa Jehova.
Gusa mwenzako mwambie hautatoka vile ulivyoingia mahali hapa.
Hautatoka vile ulivyoingia mahali.
Utaenda kutoka na baraka za Mungu.
Utaenda kutoka na baraka.
Utaenda kutoka na ushindi wa
Utaenda kutoka na ushindi wa Bwana.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na ndiposa tukaambia wakati wa asubuhi, Bwana ni ngome kwa wale wanaoonewa, wale wanaodhihakiwa, wale wanaosumbuka na kuteseka.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hivyo mahali pale Mungu akawaahidi kana kwamba hatawaachilia siku hata moja.
Yes.
Atakuwa pamoja na wao ili akapata kuwapa wokovu wake.
Ndio.
Atakuwa pamoja na wao ili akapata kuwapa uponyaji wake.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili akapate kuwa msaada wao na akapate kuwa tegemeo lao.
Ndio.
Hivyo ni maombi yangu au siku ya leo na mchana wa leo, vile Mungu anavyokuwa ngome katika maisha yako, vile Mungu anavyokuwa ngome katika maombi yako, vile Mungu anavyokuwa ngome katika nyumba lako, akufanye kuwa nguzo katika nyumba lake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana akufanye kuwa nguzo lake katika madhabahu yake mtakatifu.
Amen.
Bwana akufanye kuwa nguzo katika wokovu wake.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Ndiposa Daudi akasema wanamtegemea Bwana ni kama milima Sayuni, hawatatingizika kamwe.
Ndio. Yes. Ndio.
Hata wakati kutakuwa na dhoruba na mawimbi, watabaki wakiwa wamesimama imara, watabaki wakiwa wakitangaza wokovu wa Bwana, watasimama kutangaza matendo ya Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema wale wanaomtegemea Mwenyezi Mungu, wale wamemfanya Mungu kuwa ngome lao.
Yes. Ndio.
Daudi akasema ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika kamwe.
Yes. Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo, ninakuombea siku ya leo, Bwana akuthibitishe katika wokovu wako.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana akathibitishe imani yako.
Ndio.
Bwana akapate kuthibitisha imani aliyozilisha ndani yako, ili ukasimame kama mlima Sayuni, ili usije ukatingizika wakati wa shida, ili usije ukatingizika wakati wa taabu, ili usije ukatingizika wakati kuna magonjwa, wakati vita zinapojiinua.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na kuombea siku ya leo, Bwana kuthibitisha usije ukatingizika katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Usije ukaondoka katika njia ya wokovu wako, usiondoke katika njia ya Mungu wako, manake ni katika njia ya Mungu wako wokovu wa Bwana utaenda kupatikana, amani ya Bwana itaenda kupatikana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haijalishi ulikuwa unapitia magumu, lakini wakati unaposimama katika njia ya Bwana, wakati unapomngoja Bwana, naye Bwana atakuokoa, naye Bwana atakufungua, naye Bwana atakuinua, naye Bwana atakusindania kwa kila vita zinazoinuka kinyume na maisha yako, kinyume na wokovu wako, kinyume na nyumba lako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu anasema unaposimama imara, atakupigania zile vita, atakupa ushindi katika nyumba lako.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu ataachilia ushindi katika wokovu wako.
Yes.
Mungu ataachilia ushindi katika njia yako, ili ukazidi kumtukuza Bwana, ili ukazidi kutangaza matendo ya Bwana katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Pendwa, naambiwa nikwambie usiogope, maanake Jehova ni ngome kwa wanaonewa, Mungu ni ngome kwa wanaoteseka.
Ndio. Yes. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo, katikati ya hii hali Mungu anasema hajakuachilia, anasema yuko pale akuokoe, anasema yuko pale akuinue, anasema pamoja na wewe ili akuonyeshe matendo makubwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana na akuonyeshe matendo makubwa.
Amen.
Bwana na akuonyeshe baraka zake.
Amen.
Bwana na kuangaza kwa uso wake.
Amen.
Wakati Bwana anapokuangaza kwa uso wake, kule kulikuwa na giza, giza naondoka.
Yes. Ndio.
Nuru ya Bwana inaangaza.
Yes.
Na wakati Nuru ya Bwana inapoangaza, kunakuwa na kuinuka na kuendelea, kunakuwa na kuinuka na kupenya, kunakuwa na kuinuka na kuthibitika, kunakuwa kuinuka na kumiliki katika baraka zako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ndiposa Joshua akawaambia Waisraeli wakapate kuelekeza mioyo yao, wakapate kumtazama Jehova akiwa katika mji ya mbinguni.
Ndio. Yes. Ndio.
Ni kwa kuwa ni Mungu anapeana wokovu, ni Mungu anapeana uzima, Mungu anapeana baraka, ni Mungu anapeana ushindi, ni Mungu anapeana uwezo, uwezo wa kupenya na kuendelea katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na ndiposa Mungu akamwambia Musa, yeye ndiye anayepeana uwezo wa kutengeneza fedha, uwezo wa kutengeneza utajiri, yeye ndiye anayepeana uwezo wa kutengeneza baraka, yeye ndiye anayepeana uwezo wa kutumika na kuhudumu, aidha katika madhabahu yake ama katika nyumba lake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ninakuombea mchana wa leo, Bwana akupe uwezo kutoka moja mbinguni, ili ukaweze kusimama na kuangaza, ili ukaweze kusimama na kuthibitika, ili ukaweze kusimama na kuendelea, ili ukaweze kusimama na kumiliki katika baraka zako, ukamiliki katika uzima wa Bwana, ukamiliki katika wokovu wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana akupe uwezo kamiliki katika wokovu wake. Ni kwa kuwa wokovu unatokana na kwa Bwana.
Amen. Yes.
Nasema wokovu unatokana na kwa Jehova aliyezifanya mbingu na akafanya dunia.
Ndio. Yes.
Mungu akapate kuachilia wokovu katika nyumba lake.
Ndio.
Mungu akaachilie wokovu katika kazi yako.
Yes.
Mungu akaachilie wokovu katika huduma lako katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Na wakati Mungu anapoachilia wokovu, ni kuinuka na kuangaza utaangaza, ni kuinuka na kuendelea utaendelea, ni kuinuka na kupanuka utapanuka, hautakaa mahali pamoja tena.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Wakati wokovu wa Bwana unaposhuka ndani yako, sema ni kuinuka na kuangaza, sema ni kuinuka na kuendelea, sema ni kuinuka na kupanuka, sema ni kuinuka na kumiliki, sema ni kuinuka na kuendelea katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako na mwambie pokea wokovu wa Bwana.
Pokea wokovu wa Bwana.
Gusa mwenzako mwambie pokea wokovu wa Bwana.
Pokea wokovu wa Bwana katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema Mungu akapenda ulimwengu, na wakati alipopenda ulimwengu, ama wakati Mungu alipopenda dunia, ama wakati Mungu alipokupenda, wakati Mungu alipoona unapotea, wakati Mungu alipoona unahangaika, wakati Mungu alipoona unateseka, nasema wakati Mungu alipoona magonjwa ikilemea nyumba lako, alipoona magonjwa ikilemea mwili wako, wakati Mungu alipoona kisirani na kulemea, wakati Mungu alipoona milima na kulemea, akaona mbali zinakulemea, andiko inasema akatazama akiwa moja mbinguni.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaambia Musa, nimeshuka kwa ajili ya nyumba langu, nimeshuka kwa ajili ya taifa la Israeli ili nikawaonyeshe wokovu wangu.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akashuka mahali pale katika Misri ili akapeane wokovu kwa ajili ya taifa la Israeli waliokuwa wamekandamizwa na yule Mmisri, waliokuwa wamekandamizwa na magonjwa, waliokuwa wamekandamizwa na laana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu akashuka akaachilia wokovu wake, na ndipo unaposoma katika kitabu ya Yohana 3, Mungu akasema akapenda ulimwengu, na baada ya kupenda ulimwengu akamtuma mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili atakayemwamini Yesu Kristo, atakayemkubali Yesu Kristo, atakayempokea Yesu Kristo akawe katika maishani mwake.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Neno likasema atapokea wokovu wa Bwana.
Yes.
Neno la Bwana likasema atapokea uzima wa Bwana.
Ndio.
Neno la Bwana likasema atapokea uponyaji wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Auseme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie pokea wokovu wa Bwana.
Pokea wokovu wa Bwana.
Gusa mwenzako pokea wokovu wa Bwana.
Pokea wokovu wa Bwana.
Wakati unapopokea wokovu wa Bwana, maisha yako itabaki kuwa vile ilivyokuwa tena.
Yes. Ndio.
Nasema maisha yako itaenda kubadilika.
Yes.
Mungu akasema atakayepokea Yesu Kristo ataenda kupokea uzima wa milele.
Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Nasema ataenda kupokea uzima wa milele, na yule anayepokea uzima wa milele, maandiko yananiambia kana kwamba kifo kimekwisha katika nyumba lake, hukumu imeshaondoka katika nyumba lake, dhambi imeshaondoka katika nyumba lake, magonjwa mahali pale yaonekana katika nyumba lake, mahangaiko na mateseko na
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Masumbuko, hata masikini mahali pale ataonekana.
Yes.
Maanake uzima Bwana unaingia ndani yake.
Yeah.
Ninakuombea siku ya leo, wokovu wa Bwana ukaingia ndani yako, wokovu ukaingia kwa nyumba lako, wokovu ukaingia kwa kazi ya mikono yako, ukaingia kwa hiyo biashara.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Manake wakati wokovu unapoingia, uzima wa Bwana unaingia, na wakati uzima wa Bwana unapoingia, inaelezwa na kuambia na kuna mwili katika hiyo biashara, utanawiri katika hiyo ndoa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yeah. Yeah. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Nasema wakati wokovu unapoingia, hiyo roho ya laana inaondoka, hiyo roho ya kiangazi inaondoka, hiyo roho ya utasa inaondoka, hiyo roho ya kuonewa inaondoka, roho ya kuhangaika inaondoka.
Yes. Amen. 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 Yes. Ndio.
Unapokea uzima wa milele.
Yes.
Nataka niombe mtu siku ya leo akapokea uzima wa milele, akapokea wokovu wa Bwana, akapokea amani ya Bwana.
Yes. Ndio.
Maanake unapopokea wokovu wa Bwana, hayo magonjwa yanaondoka, hiyo laana inaondoka, hizo vifungo zinaondoka.
Ndio. Amen. Amen. Yes.
Mtu anabaki akiwa huru, anabaki akiwa amesimama, ili akatangaza wokovu wa Bwana na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Yes. Ndio. Sikia na atende.
Haleluya!
Amen.
Wakati unapopokea wokovu wa Bwana, nasema mwili wako utakaa na magonjwa, manake wokovu unaingia na uzima wa Bwana, na mahali kuna uzima wa Bwana kuna kifo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema mahali kuna uzima kuna laana.
Yes.
Nasema mahali kuna uzima kuna mauti.
Ndio.
Nasema mahali kuna uzima kuna kuendelea. Mahali kuna uzima kuna kuinuka na kuangaza.
Ndio. Yes.
Siku ya leo pokea uzima wa Bwana.
Amen.
Nasema jinsi Jehova akapenda ulimwengu, hivyo akamwachilia mwanawe pekee, ili atakayemwamini Yesu Kristo akapata kupokea wokovu wa Jehova, akapokea uzima wa Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Na kuombea ndatolie maana kwa siku ya leo, anza kupokea wokovu wa Bwana, anza kupokea uzima wa Bwana, anza kupokea neema ya Bwana, anza kupokea kibali cha Bwana, ukapokea uponyaji wa Bwana, ukapokea ushindi wa Bwana, ukapokea nguvu za Bwana, ukapokea roho ya Bwana.
Yes. Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Useme Bwana Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nakuombea wakati wa siku ya Sunday, nitaenda kuondoa moyo wa nyama na mawe ndani yao, ili nikapate kuachilia moyo mpya, nikapate kuachilia roho mpya ambayo ni roho ya kutii na kunyenyekea, ili wakapate kumiliki katika baraka zako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Na kuombea hiyo roho ingie ndani yako, roho inayoleta wokovu.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Manake wakati roho inayoleta wokovu inapoingia ndani yako, maisha yako inabadilika.
Yes. Ndio.
Gusa mwenzako na mwambie leo naenda kubadilika, na useme amen, na useme amen.
Leo unaenda kubadilika. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisomee kwenye Yohana 3 kifungu cha 33 na 34 na 5 mahali pale. Ninapomalizia ukapata kupokea hilo neema. Mwingine mahali pale anapofungua kitabu cha Yoshua 24 na mstari mahali pale ni wa 22, na mwingine mahali pale afungue kitabu. Asante Bwana Macheza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasikia kuna neema isiyo ya kawaida inatembea mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu mahali pale anapokea mamlaka ya Bwana.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nakwenda kusoma hiyo na mahali pale, mwingine amalizie na kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Deuteronomy mahali pale 26 kuanzia mstari wa kwanza. Asome mstari wa kwanza na mstari wa 11. Maanake kuna watu mahali hapa wanaenda kuinuka na kuangaza, wanaenda kuinuka na kuendelea, wanaenda kuinuka na kupanuka na kunawiri.
Yes. Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende. Yeye aliyeukubali ushuhuda wake,
Yeye, asante Bwana majeshi, asante my Creator. Thank you Jesus, thank you my Father.
yeye aliyetia ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli, kwa kuwa yeye ametumwa na Mungu
Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
huyanena maneno ya Mungu,
huyanena maneno ya Mungu,
kwa sababu hatoi roho wa kipimo.
kwa sababu apewi roho wa kipimo.
Baba ampenda Mwana,
Baba ampenda mwana,
naye amempa vyote mkono.
naye amempa vyote mikononi mwake.
Amwaminie Mwana yuna uzima wa.
Anayemwamini mwana yuna uzima wa milele. Na useme Bwana Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Gusa mwenzako mwambie anayemwamini Yesu Kristo ako na uzima wa milele.
Anayemwamini Yesu ako na uzima wa milele, ako na wokovu wa milele.
Mwambie ako na wokovu wa milele. Ambia mwenzako anayeamini Yesu Kristo atapokea uponyaji wa milele, atapokea baraka za milele, Atapokea baraka ambazo zina kipimo.
Anayeamini Yesu Kristo atapokea uponyaji wa milele, atapokea
Manake Mungu amesema yeye aliyemtuma ama yeye aliyetokana na kwa Mungu ama yeye aliyepokea wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliyefunguliwa na Bwana Yesu Kristo kwa vifungo za dhambi na laana, Mungu anasema anampa roho asiye na kipimo katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Anataka nikuombea siku ya leo ili Bwana akupe roho asiye na kipimo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana akaachilie roho ya kutengeneza utajiri, akaachilie roho ya uponyaji ndani yako.
Ndio. Yes.
Nasema akaachilie roho ya isiyo na kipimo katika jina la Yesu Kristo, ili kaweze kutawala maisha yako, ili katawale moyo wako, ili katawale nyumba lako, ili katawale kazi ya mikono lako, ili katawale huduma lako, ili katawale kanisa la Bwana.
Yes.
Wakati Bwana anapoachilia roho iliyo na isiyo na kipimo, anasema ni kupanuka na kupanuka, anasema ni kunawiri na kunawiri, anasema ni kuendelea na kuendelea. Ile roho mahali pale itazuilika katika jina la Yesu Kristo. Nasema roho yenye Yesu Kristo anaumimina siku ya leo katika madhabahu ya Bwana ni roho isiyo na kipimo, ni roho inayotokana na Mungu ya mbinguni, ni roho inayoleta uzima, roho inayoleta amani, roho inayoleta baraka, ni roho inayoleta utajiri. Nasema ni roho ya kuleta uzima. Ana useme Bwana Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Neno likasema hivyo, Mungu akampenda mwana wake ambaye ni Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Neno likasema baada ya Mungu mpenda mwana wake ambaye ni Yesu Kristo, maandiko akasema akamwaminia vitu vyote, Mungu akamwaminia mwanaye.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Oh my God, oh my Father, zile vitu zinasumbua maisha yako, zile vitu zinasumbua roho yako, zile vitu zinasumbua mawazo yako, zinakufanya unakosa usingizi, zinakufanya unakosa kuhudhuria katika madhabahu, ama unakosa kuhudhuria katika ibada ya Bwana, zinakufanya ukose nafasi ya kuomba.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Oh my God, oh my Father, maanake unakaa ukiwaza usiku na mchana, unakaa ukitembea ukitafuta zile vitu.
Yes. Ndio. Yes.
Oh my God, naambiwa nikuelezee hadi zile vitu Mungu ameaminia mwanaye.
Ndio. Yes.
Oh my God, oh my Father, Mungu amemwaminia mwana Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Hizo kazi unazohitaji, hizo fedha unayohitaji, hiyo mali unayohitaji, hizo manyumba unahitaji, hayo mashamba unahitaji, hiyo mifugo unahitaji, chochote unahitaji, naambiwa nikuambia asubuhi ya leo, Mungu ameaminia mwana Yesu Kristo.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hivyo anayempokea Yesu Kristo anapokea vyote ndani ya Yesu.
Ndio. Yes.
Anayepokea ndani ya Yesu Kristo ako na uzima ndani yake.
Ndio. Yes.
Anayepokea Yesu Kristo ako na utajiri pamoja naye, ako na mali pamoja naye, ako na baraka pamoja naye.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ah, my God, oh my Father, anayeamini Yesu Kristo anaamini uponyaji uko ndani yake, akae chini ya magonjwa tena, akae chini ya laana tena, akae chini ya vifungo tena, maanake Baba anamwaminia mwana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Oh my God, oh my Father, nasema Jehova naamini ya mwana, nasema Jehova naamini ya mwana, ili anayemwamini mwana Jehova naye akapokea uzima milele, naye apokee baraka za milele, naye apokee utajiri wa milele, naye apokee uponyaji wa milele, naye apokee neema ya milele, neema isiyo na kipimo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asiye na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Na useme Bwana Yesu asiye na atende.
Amen.
Nasema hayo yanakufanya ukose usingizi, yanakufanya ukose kuhudhuria katika nyumba la Bwana.
Yes. Ndio.
Hizo fedha mahali pale unakaa ukitafuta usiku na mchana, hiyo amani mahali pale unatafuta.
Yes.
Mungu anasema ameamini mwana Yesu Kristo, ili anayemwamini mwana Yesu Kristo naye akapokea uzima wa milele, naye akapokea baraka za milele.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naambiwa nikuambie, wacha kuhangaika mwenzangu, wacha kuhangaika dada yangu, ndugu yangu, wacha kuhangaika mchungaji mwenzangu, wacha kuhangaika.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hayo yanahangaisha roho yako.
Yes.
Mungu ameaminia mwana Yesu Kristo, ili anayepokea Yesu Kristo akapata kuaminiwa yale utajiri katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Ni kuamini utaamini Yesu Kristo, ni kukubali utakubali Yesu Kristo.
Ndio.
Na wakati unapokubali Yesu Kristo, anapoingia ndani ya roho yako, anaingia na utajiri, anaingia na baraka, anaingia na afya na uzima, anaingia na vitu vizuri, anaingia na manyumba, anaingia na magari, anaingia na ndoa, anaingia na watoto, anaingia na ushindi kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sasa mwenzako mwambie hauhitaji Zunguke kuzunguka
Hauhitaji ukazunguka kuzunguka ukitafuta kazi, ukitafuta fedha, ukitafuta mashamba, ukitafuta magari.
ukitafuta kazi, ukitafuta fedha, ukitafuta mashamba, ukitafuta magari. Haya ndio anayotafuta.
Hayo yote unayotafuta, mwana ameshaaminiwa.
Mwana ameshaaminiwa. Unahitaji tutafute mwana.
Unahitaji tu utafute Bwana.
Ukishapokea mwana wa Yesu Kristo, umeshapokea unachohitaji.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Uliza mwenzako, ukishapokea Yesu Kristo, umeshapokea fedha, umeshapokea utajiri, umeshapokea kazi nzuri, umeshapokea mume mzuri, umeshapokea watoto wazuri, umeshapokea amani ndani yako.
Ukishapokea Yesu Kristo, umeshapokea fedha, umeshapokea tajiri, umeshapokea kazi nzuri. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Ambia mwenzako hiyo masaa unaharibu ukosa usingizi.
Hiyo mazao unaharibu kukosa usingizi.
Ungekuwa unatafuta Yesu Kristo, ungekuwa umeshapokea vyote unavyohitaji katika maisha yako.
Ungekuwa unatafuta Yesu Kristo, ungekuwa umeshapokea zote unazohitaji katika maisha yako.
Ndiposa na kuombea siku ya leo ukapokea Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Na ukishapokea Yesu Kristo, ataanza kupokea utajiri wa milele, utaanza kupokea uzima wa milele.
Yes. Amen. Amen.
Maanake anasema anayemwamini Yesu Kristo ana uzima ndani yake, na ni uzima teletele.
Yes. Ndio. Yes.
Nasema ni uzima wa milele, nasema ni uzima teletele.
Ndio. Yes.
Haleluya! Na ule uzima mahali pale hauna mwisho, ule uzima mahali pale hauna mipaka, ule uzima mahali pale haukatiki.
Yes. Ndio. Yes.
Maanake anasema ni uzima teletele.
Ndio.
Ambia mwenzako ni uzima teletele, mwambie ni pesa teletele, mwambie ni mashamba teletele, mwambie ni ndoa teletele, mwambie ni ndoa teletele.
Ni uzima teletele. Ni pesa teletele. Ni mashamba teletele. Ni ndoa teletele. Ni ndoa teletele.
Haleluya!
Amen.
Mahali pale hakuna kupungukiwa.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Tunapungukiwa maana tumekataa Yesu Kristo.
Ndio.
Tuko mahali tunasumbuka usiku na mchana, ukitafuta utajiri wa dunia, ukitafuta mali ya dunia.
Yes. Ndio. Yes.
Yesu akasema vyote vitaishia duniani, lakini anayemkubali Yesu Kristo atatawala pamoja na yeye milele na milele, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Anasema ameshampa roho asiye na kipimo, roho asiye na kipimo, baraka zenye hazina kipimo, amani yenye haina kipimo, furaha yenye haina kipimo, baraka zenye hazina kipimo zimeshaaminiwa yule mtu anayemwamini Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Anasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Muuliza mwenzako, muulize kama unaamini Yesu Kristo.
Unaamini Yesu Kristo as your personal savior.
Is your personal savior. Hallelujah.
Amen.
Uliza mwenzako, who is your personal savior?
Who is your personal savior?
You know, you might have somebody as your personal savior. Hallelujah. You know somebody who is having Jesus Christ is as a personal savior.
Amen. Yes.
When they meet in that street, anamuulizanga dada, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Nimeokoka na Yesu ni Bwana na ni Mwokozi ya maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Amenipa uzima, amenibariki na bado nazidi kutembea na yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo ni mtu aliye na mwana ndani yake, ako na ushuhuda ndani yake.
Amen. Amen.
Yes.
Uliza mwenzako, do you have the testimony?
Do you have a testimony?
Uliza mwenzangu,
Wewe.
Do you have the testimony? Muulize vizuri.
Do you have a testimony?
Yule aliyeyaona na kuyasikia ndiye anayeshuhudia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye ndiye anayeshuhudia.
Yes.
kama hujayaona haujayapokea, you can't give the testimony.
Ndio.
And the testimony meant to be Jesus Christ is my personal savior.
Savior.
Hallelujah.
Amen.
That is the greeting you have to greet yourself na unamshuhudia mwenzako.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Every time unakutana na mwenzako mahali pale, msalimie na mshuhudie.
Ndio.
Mwambie nimeokoka na Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu.
Yangu.
Na bado si mpaka siku ya leo nimeokoka na nazidi kutangaza ukuu wake.
Nimeokoka.
Amen.
Nazidi kutangaza matendo yake.
Amen.
Yes.
Tangu tuachane siku ya Sunday, sinja backsliding, sinja anguka, bado natembea na Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bado natembea na nani?
Na Yesu.
Na Yesu.
Natembea na Yesu.
Yes.
Naye anayemshuhudia Yesu Kristo, naye Mungu anamwaminia Roho wa kweli, ambaye Roho mahali pale hana kipimo, anaingia ndani yake,
Ndio. Yes. Ndio.
Amen.
anaanza kutembea na yeye.
Yes.
Haleluya. Na yule Roho ndiye anayevuta zile vitu unahitaji, aidha ni magari, aidha ni utajiri, aidha ni fedha, aidha ni watu wazuri, anawaleta kwa anga yako, wanaanza kutembea na wewe, na anaanza kuwaleta katika anga yako, anakuondolea vinyangarika, anavitupa nje, na unapokea watu wako na maono makubwa.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Deuteronomy 26 mstari wa kwanza na mstari wa 11, mahali pale ninaomalizia, na Mungu atakubariki, Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Joshua 24 22 nikimalizia pale, neema ya Bwana itakuwa inakubeba na kuendelea katika jina la Yesu Kristo.
Na itakuwa ukisha kuingia katika nchi akupayo Bwana
Sasa ukishaingia katika ile nchi Mungu anakuaminia, Mungu wako, ili ukapate kuirithi na kuimiliki Na kukaa ndani yake, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu wako, iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake. Mstari. Bwana Yesu asifiwe na hata.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Sasa anasema utakapoingia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Leo mwenzako leo ni kuingia.
Leo ni kuingia.
Haleluya.
Amen.
Sasa anasema utakapoingia kwa ile nchi Baba akupaye, ili kapate kuwa urithi wako, ili kapate kuwa baraka yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa anasema utaingia na utakaa ndani yake, hautaingia na utoke tena, hautaingia na ufukuzwe tena, hautaingia na upokonywe tena.
Yes. Ndio. Yes.
Sasa anasema ni kuingia na kukaa ndani yake.
Yes.
Kwa hivyo leo ni kupokea baraka na kuanza kusherehekea katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Ambia mwenzako leo ni kupokea baraka na kuanza kusherehekea zile baraka.
Yes. Leo ni kupokea baraka na kuanza kusherehekea zile baraka.
Hakuna mtu atakuondoa.
Hakuna mtu atakuondoa.
Maanake anasema utaanza kurithi ile nchi na utaanza kuimiliki.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa uanze kumiliki fedha zako, uanze kumiliki kazi yako, uanze kumiliki ndoa yako, uanze kumiliki watoto wako, uanze kumiliki maono yako, uanze kumiliki kazi ya mikono lako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ikapata kuwa ni faida kwa maisha yako, sio mahali pale ni kuhangaika na kuteseka na kusumbuka.
Amen. Yes. Ndio.
Sasa ikakuzalisha faida. Hivyo ndivyo nasema mstari wa 11.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa anasema utafurahia mema yote Bwana anakujalia.
Yes. Ndio.
Ukayafurahie mema yote ambayo Bwana
Ukafurahie mema yote ambayo Bwana amekupa na nyumba yako,
amekupa na nyumba yako, wewe na Mlawi.
Wewe na asante Bwana Yesu na mgeni wako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe na nyumba lako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe na watoto wako, wewe na mke wako, wewe na mume wako, wewe na kazi ya mikono lako, hata mfanyikazi aliye katika nyumba lako akapata kufurahia mema yote Mungu anaokuaminia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akikuaminia wokovu, ataaminia mume wako na aaminie watoto wako, ili mkapata kufurahia baraka za Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mkafurahia baraka za nani?
Za Bwana.
Za Bwana. Kwa hivyo leo Mungu akikuokoa, aokoe mume wako na aokoe watoto wako.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya. Na aokoe mfanyikazi katika nyumba lako, mkapate kuwa na imani moja.
Amen. Ndio. Yes.
Mkishakuwa na imani moja, mnaanza kufurahia mema ya Jehova.
Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Sasa anasema mkishamiliki ile nchi na mkishaanza kufurahia mema yake, katika Joshua 24 na mstari wa 22 anasema sasa mioyo yenu yote mkapata kumwelekezea Jehova.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Leo mwenzako roho yako elekezea Bwana Yesu.
Roho yangu elekezea Bwana Yesu.
Yoshua akawaambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu ya kuwa mmechagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema, sisi tu mashahidi. 23. Akasema, basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana
Mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli.
Mungu wa Israeli. Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua,
Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo nikikuombea katika madhabahu, roho yako itaanza kumwelekea Jehova.
Ndio.
Roho yako itaanza kumwona Jehova.
Yes.
Macho yako itamwona Jehova akiwa kuja mbinguni, ili akapate kuwa wokovu katika maisha yako na akapate kuwa ngome katika nyumba lako, na kufanya kuwa nguzo ya chuma katika wokovu wako, katika baraka zako, akufanye kuwa nguzo katika madhabahu yake, akufanye kuwa nguzo katika ufalme wake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Manake unavyokuwa nguzo, utakuwa na kuthibitika, utakuwa na kusimama na kuangaza katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ndiposa Mungu akamwambia mtumishi wake, nitakapokufanya kuwa nguzo katika ufalme wangu, watapigana na wewe lakini hawatakuweza, watakuinukia lakini hawatakuweza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu nasema wakati Mungu anakufanya kuwa nguzo katika ufalme wake, magonjwa yatakupiga vita na itakuweza, maadui watakuinukia watakuweza, watakuacha vile ulivyo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake utakuwa ni nguzo. Nguzo mwenzako mwambie utakuwa ni nguzo.
Utakuwa ni nguzo.
Haleluya.
Amen.
Mungu akufanye kuwa nguzo katika wokovu wake.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kupeperushwa kama makapi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sio kupeperushwa peru.
Peperusha,
Peperuka peperuka kila wakati. Shetani ashindwe.
Ndio. Ashindwe
Ukishakuwa nguzo na kama mahali pamoja.
Ndio.
Anasema ni kama mlima Sayuni.
Yes.
Ule mahali pale hautingiziki.
Ndio.
Wala mahali pale hauhamiami.
Yes.
Unakaanga mahali pamoja.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio sababu amesema atakupea uwezo wa kumiliki na kuanza kurithi katika baraka zake.
Yes. Ndio.
Kuanza kurithi katika uzima wake.
Yes.
Ukiwa mahali pale umeshasimama imara.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukishasimama imara, you have the power to start inheriting.
Yes. Ndio.
Unapokea mamlaka ya kuanza kumiliki na kuanza kurithi na kuanza kupokea vitu vikubwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anatuambia katika taabu yako, Mungu ni ngome.
Yes. Ndio.
Mungu ni ngome.
Yes.
Katika hiyo dhiki, katika hiyo taabu, katika yale unapitia mahali pale, endelea kusimama.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake ndio uko mahali pale ili akaachilia wokovu wake.
Ndio. Yes.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
May.